Na kwa vipi na kwa jema na familia Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na Nandy na Ndela pamoja na Juma Lokole. Na bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na issue nzima ya Nandy kuonekana na ficha swala zima la yeye kujifungua. Unaona bwana, japokuwa Mange Kimambi alishagatoa hiyo taarifa kitambo sana kupitia app yake kwamba bwana Nandy kajifungua, ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa 8, akajifungua mtoto wa kike Aga Khan Hospital, na akasema kwamba dokumenti na taarifa hizo amezipata kutoka kwa wahusika kabisa wa pale Aga Khan. Sasa haifahamiki aidha ni mlinzi wa geti, aidha ni manesi wa mure, aidha ni wafanya usafi, aidha ni madokta, aidha ni nani, lakini anasema amepata kabisa taarifa za kujiridhisha mwenyewe kwamba bwana Nandy kashajifungua mtoto wa kike pale Aga Khan Hospital. Lakini akasema kwamba Nandy alikuwa anatarajia kujifungua mwezi wa 9, kwa hiyo akajifungua mwezi wa 8 tarehe 17. Akasema kidogo mtoto inasemekana ana tatizo. Wengi waliweza kusema kwamba hapana, mtoto hawezi kuwa na tatizo kwa sababu ukichelewa ama kuwahi ile due date 2 weeks either after or before due date, basi inakuwaga mtoto anakosa tatizo lolote, inakuwa ni normal birth, au sio? Sasa Nandy yeye anasema bado hajajifungua, na ndo hiki ambacho kimepata comment nyingi kweli kweli baada ya Juma Lokole kuja na kusema kwamba Nandy, kuna ulazima gani wa hili pia kulificha? Mtoto ni baraka, mtoto ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mtoto ni kujidaia bwana, kuna ulazima gani wa kuficha? Sasa kuna huyu hapa na shabiki ambaye anajiita Yasin alienda kwenye account ya Instagram ya Nandy na kuja na kucomment kwamba hongera sana dada Nandy kwa kuzaa. Nandy akamwambia kwamba jamani, inabidi ninyamaze maana wasemaji wa familia ni wengi sana, ila hongera zenu ni baraka kwangu. Anasema kwamba hata siku ikifika nitatoka salama, amen. Unaona bwana. Sasa baada ya Nandy kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba achana nao Juma Lokole, kipi kilichomkuta wakati anatumbuiza tumbo, sijui maana gani. Kwa sasa kwamba wasemaji wa familia washasema kwamba tayari ushajifungua bwana. Kwa sasa kwamba usiwapangie Juma, wana sababu zao wenyewe, weka wakwako, tulete umbea bro. Akaja akasema kwamba ashazaa huyo muda tu. Anasema kwamba atakuwa mtoto kafanana na Billnass, kwa anasubiri kachangamke. Huyu mwingine akaja akasema kwamba tatizo hawa mastaa wanasubirigi mpaka watoto wapate ubarozi, lakini akishakosa lazima atamposti mwenyewe. Sio shida zangu, niko pale nimekaa. Kwa hiyo hapa anadai mastaa siku zote waga wanasubiri mambo ya ubarozi, lakini mtoto akishakosa ubarozi basi unakuta wanaposti wenyewe. Anasema hizo sio shida zake, yuko amekaa. Huyu akaja akasema kwamba mbona umposti Wema Sepetu kanunua V8. Huyu akaja akasema kwamba hasa anakataa nini huyu naye? Kwa sasa kwamba eti Juma Lokole, eti jamani Juma, hivi Juma yule Hawa majini alokuwa anakutukana yuko wapi siku hizi? Hawa majini bwana yule, sijui alishagapotelea wapi, lakini Juma Lokole alisema hamtaki. Juma Lokole alisema hamtaki kwamba bwana, yeye alisema yuko na mpenzi wake yule Hawa majini, lakini alikuwa amemng'ang'ania kweli kweli Juma Lokole. Mwingine akaja akasema kwamba mpuuzi sana huyo, kwa sababu kwamba kwani na kuhusu nini? Ila kweli bwana mtoto atakuwa hasherehekei birthday ama maana anamficha ficha hivyo, sasa itakuwaje? Hamna, anakuwa anasherehekea lakini wanakuwa hawaposti zile birthday kwa sababu hata Nandy mwenyewe alisema hata before hajajifungua kwamba mtoto wake hataonekana kwenye mitandao ya kijamii. So labda niishi katika protocol zake ambazo aliwahi kuzisema, asije akaposti tena watu wakasema he, si ulisema wewe hautabweka kwenye mitandao, vipi tena imekuwaje? Kama mwingine akaja akasema, huyu akaja akasema kwamba kwani mimba ya Nandy inapenda mifugo? Kwa sababu kuna picha hapo zilikuwa zinaonekana Juma Lokole ameziposti akiwa kwenye ile Save Wildlife. Sasa kwamba hii ni kawaida ya wadada kuficha ficha wanachokipata.
Huyu akaja akasema kwamba du, kwani na kuhusu nini? Okay, sawa. Huyu akaja akasema kwamba mimi imenilazimu ni mchokonoe tu, maana tumelishwa matango poli na Mange Kimambi. Hapa akaja akasema kwamba sasa hapo uone kama Nandy yeye ndo kakulisha matango poli na Mange yuko sahihi. Anasema bado naamini tu kwamba hajajifungua. So Yasini mwenyewe amekuja hapa kwa Juma Lokole na kucomment hivyo kwamba bwana, mimi imebidi nimchokonoe kwa sababu inawezekana tumelishwa matango poli. Kwa sababu kwamba kama ni kweli hajazaa basi aturekodie video yuko na tumbo lake, alafu atusalimie tu, wala asicheze, aseme tunawasalimia leo Ijumaa na tumbo lake hilo. Yakaja akasema ndo tutajua kweli, si wanajidai afya ndo tatizo. Sasa hizo nguvu anazopata kuposti aturekodie tu, ama niambie mimi nitaenda kumrekodi alafu nitaposti watu walione tumbo. Akaja akasema kwamba wanakawia kujipostisha wenyewe, lakini wakikosa ubalozi mtaona wenyewe wanaposti, wala hata hatuna haraka. Ile swala la ubalozi naona watu wamelikazia kweli kweli. Watu inasemekana kwamba Nandy inawezekana pia akawa anasubiria mchongo kama ambavyo ilikuwa pia kwa Wolper, kwa sababu pia mtoto wa Wolper alifichwa sana, alifichwa mno mpaka pale ambapo mtoto alipopata ubalozi basi ndipo alipotolewa, watu wakawa wamemuona kwa mara ya kwanza. So hivi watu pia bado wanasubiria sana kumuona G, yule Genesis mtoto wa Elizabeth Michael pamoja na Majizo. Watu wanasubiria sana kumuona huyo dogo, lakini ndo hivyo, Elizabeth Michael kakaza kweli kweli, hataki kumposti mtoto. Dogo sasa hivi kashatembea, kashakimbia, lakini bado Elizabeth Michael hataki kumposti mtoto. Kwa hiyo labda kuna mishe zao zingine ambazo wao wana plan, sio unajua tena mtoto wa matajiri. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.